Nipo na mshabiki wa klabu ya TP Mazembe ambaye kwa mara moja amekuja katika kuwapokea timu yake. Dada, mambo?
Ni radio gani? Poa.
Hebu tuambie labda pengine kwa ufupi unaitwa nani na upo maeneo gani?
Mimi naitwa Sara.
Hebu tuambie hamasa ambayo mpo nayo labda kama nyinyi mashabiki ya kuja kuwapokea timu yenu ya Mazembe.
Tunafurahi sana kusikia TP Mazembe nafika, na sisi tunafurahi sana kubapokea kama sisi wa Kongo tunapokea, tunafurahi sana.
Kwa namna ambavyo Simba mnaichukulia na unavyoifahamu, unadhani mnaweza mkaibuka na ushindi kesho?
No, sempasa, unajua sisi tuko kama unataka kuangalia kwenye nguo zote za Mazembe tushaandika Simba. Simba ni urafiki. Sisi wa Mazembe na Simba tuko urafiki. Hatuna pale kwa ajili ni mechi ya urafiki. Hatuna kwa ajili ya kusema tukanie kusema kama tutafunga au tutafunga. Ni urafiki tu, wakitufunga tupoa, tunawafunga tena poa.
Unadhani kwa moyo huu mnaoonyesha nyie kati yenu na Simba, mnadhani kitu
Tunapenda kama wao wanatuchukia, sisi tunawapenda. Kama tumango zetu tushaandika Simba kabisa. Angalia nguo zetu tushaandika Simba iko ndani ya moyoni, tuko urafiki na Simba kabisa. Ni rafiki zetu, ndio hivyo.
Tunataka TP Mazembe ishinde kwa sababu TP Mazembe ni timu kubwa. Ndio kwa maana sisi kila siku tunajivunia.
itakuwaje kama ikifungwa?
Ikifungwa ni kawaida, lakini matokeo tusubiri dakika 90, hatuwezi kuongea mambo mengi.
Unadhani mchezo huu wa kesho kuna kitu gani cha tofauti ambacho utakuja nao?
Kwa kweli siwezi kutabiri kama nilivyokuambia kwamba mchezo ni dakika 90, lakini TP Mazembe tumejipanga vizuri. Hivyo basi tusubiri mechi.
Unatazamia mechi ya aina gani hapo kesho?
Kwa kweli mechi ya kesho sio mechi ya ubingwa, ni mechi ya urafiki. Hivyo natamania na tazamia we mechi ya amani na salama, basi ndio kitu ambacho nakipenda.
Asante sana.
Asante.
Hebu tuambie hamasa mliotoka nayo kama mashabiki wa klabu ya TP Mazembe.
Hamasa kwanza nijitambulishe, mimi ni mwenyekiti wa tawi la TP Mazembe Tanzania. Okay, nadhani wenyewe mnaona kwamba tupo vizuri kwa kupambana na ndugu zetu Simba kesho.
Labda kitu gani ambacho unaona kinaweza kikafaa au kikawa cha tofauti kwenye mechi ya kesho?
Tofauti mtaona football. Tunakuja kuonesha football Tanzania. Na
Tumeona t-shirt za TP Mazembe zimeandikwa Simba. Hii ni ishara gani kweli?
hii ishara kwamba miongoni mwa wadhamini wa TP Mazembe kuna kiwanda cha bia huko Kongo kinatengeneza bia inaitwa Simba. Okay, na ni miongoni mwa wadhamini ambayo wanaidhamini TP Mazembe huko Lubumbashi. Ndio maana ya kuona neno Simba.
Kwa namna ambavyo unaifahamu Simba na unaifahamu TP Mazembe kwa ni klabu yako, nadhani unategemea mchezo wa aina gani hapo kesho?
Simba ni timu nzuri sana na tunaiheshimu sana na ina performance miaka 4 iliyopita performance yake ni nzuri. Kwa hiyo tunategemea kuona football nzuri kesho, na TP Mazembe pia tuna vijana ambayo tumewasajili wengi ni wazuri na wapya. Kwa hiyo mtaona football nzuri kesho.
Mtazamaji wa J5 TV Online, ni kusihi tu endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali yanayoendelea nchini Tanzania na dunia kwa ujumla.